Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa.
Naam, ni mengi sana ambayo huwa yanatokea tukiwa tunaandaa series zetu katika kampuni ya KP na Zebu. Na katika kipindi hiki ambacho tunaendelea na series iitwayo Bad Boys, tutakuwa tuna kipindi maalum kabisa kiitwacho Beyond the Series, kipindi ambacho kitayaonyesha mengi mengi sana ambayo hupati nafasi ya kuyaona katika YouTube account yako, hupati nafasi ya hata kusimuliwa. Sisi tutakuwa hapa kukusimulia kila kitu. Utakuwa pamoja nami mara kwa mara, Uncle G, nikiwa pamoja na Mulibi. Na leo tutaanza kuizungumzia ile sini ya kwanza, sini bora kabisa, sini ambayo ilileta heka heka katika mitandao yote ya kijamii, sini ambayo bwana KP alifunga ndoa na Bi Zebu. Ile sini ilikuwa na maandalizi mengi sana, na leo katika Beyond the Series anayefungua sini yetu ni Mulibi.
Jamani, kama mnavyoona, shughuli haikuwa ndogo na wapambaji pia hawakuachwa mbali. Wapambaji kama wote walipamba ili kufanikisha shughuli inaenda.
Wapambaji walikuwa wengi, walikuwa ni wapambaji wa kulipwa, wapambaji professional kabisa. Ni series lakini ni movie, lakini sisi tulifanya harusi kweli kweli. Ilikuwa harusi kubwa na maandalizi ndio kama hayo.
Tuliandaa pia na gauni la bi harusi ambalo ni shela kama inavyojulikana, kama hapo unavyoona. Shela letu lilikuwa pambe, lakini pia bwana harusi hakutaka kukaa nyuma nyuma, alikuwa yupo sambamba na jambo lake la harusi.
Hayo mauno ambayo yalikatwa hapo, inabidi tuje tufanye
Mchana gospel.
Usiku.
interview maalum kabisa, Mulibi tumuulize, we bwana harusi ulikuwa unawaza nini?
Naomba akajifunzia wapi?
Amejifunzia wapi hayo mauno? Kwanza wa kabila gani? Muda ulikuwa kama usogei hivi, eh? Wapambaji mimi naangalia nilikuwa najiuliza patanoga inavyo.
Lakini pia kwenye shughuli jamani, hawakosi wageni waalikwa.
Jenze scene,
Wageni waalikwa walifika mapema, japo walikuwa hawajajiandaa vizuri kama ipasavyo.
mke wa kipande, girlfriend,
Majina yao tutawataja baadaye, lakini wakisogea karibu utawaona wale na nywele zao.
wifi yake, wifi yake.
Lakini baadaye mida ya shughuli hakuna ambaye atakubali kukaa kinyonge.
Tumerikeche habaha.
Ndio.
Har kashida he tumar
Ghafla binvu bwana harusi akaanza kuongea Kihindi, sijui kile, sijui Kichina.
Hapo kimechanganywa lugha mbili tofauti.
Katika comment Wahindi, wa China, msituache hivi hivi. Tunaomba mtuambie bwana harusi alikuwa anasema nini?
har kalma hauga.
Unamwelewa?
Chande ka ho kabar ha.
Machi, malizia machi.
Kuchi kuchi hota hai. जानवर किसी है कोहिमी कुल haka.
Madam, unasemaje kuhusu kwenye chaongea?
Kaongo.
Kisi se tum pyari ka. Ja marka hina hai.
Kaongo kabisa. Sikiliza katapeli.
Ja bura dirahaka.
Ni utapeli.
Dihi keremaha.
Tapeli.
Jihi dinga haba.
Hizo ndo mbinu anazotumia kutana naye mtaongea hivyo.
Dihi re India.
Ndio
Abarkada.
Unajua unadanganya. Hizo ndo mbinu waga
uwezi wakubwa.
Madam, can you help to us to we need to talk, please?
anatumiaga kuiba. I need talk please.
Santaraba. 到来地狱段哈，是对英雄啊，雷地雄啊，
Ndio.
Kitu sijui unaongea nini.
小 想啊 也带英雄
Mbona mara angalia.
Mbona mwanzo kushuti?
转，雷愿想转，是地愿西东啊，地就想
Kichina.
Aha.
打，雄啊，谁是？肉肉雷东养为金甲，
Benze iko kule.
西东养心。
Kuna mtu kafungiwa kule, watu badala ya shuti wanaongea Kichina sawa?
西地罗呀！
Ha,
Benze iko kule.
Wakati bwana harusi yeye aking'ang'ana na Kihindi na kilugha gani kile?
Kichina.
Kichina sijui Kijapani. Muda nao ukaenda, hatimaye lile jambo tulikuwa tunalisubiri hilo likawadia. Zebu mzuri nyie, mzuri
Tena mzuri mashallah.
Na anajua kwamba anajua kucheza na anajua kwamba ni mzuri.
Anajua kucheza.
Na gauni lile Ndio lile pale limempendeza.
Ndio.
Ndo watamnyie.
Mshono na umbo kama watu wanavyosema, na umbo mashallah kabarikiwa mtoto mzuri Zebu.
Ehe. We madamu we madamu, we madam. Yule bwanake yuko wapi?
Sema bwanake alikuwa anaekaeka.
Yaani sijawahi kuona bwana harusi mwenye heka heka kama KP. Yaani bi harusi anasubiri, jamani tunauliza, bwana harusi yuko wapi?
Lakini harusi ilikuwa na changamoto, si unajua mambo ya kufosi. Lakini mbona bi harusi kama kalifurahia?
Sisemi neno mimi. Sisemi neno, aliyefosi nani?
Ngoja ninyamaze, mengine hayanihusu.
Ehe, bi harusi kajiachia mwenyewe pale. Kwa cheza wimbo gani yule? Eh? Maana
Hapa kama taarabu, kama sijui rumba.
Kuna watu walikuwa wanatupiwa maneno, kuna watu walikuwa wanatupiwa maneno hapo, si bure.
Ndio.
Mabibi na mabwana, mko salama kabisa?
Mida ya wageni nao hao, tulisema tukusema, watanoga
Mko poa? Kama mko poa, naomba nisikie vigelegele,
Tulisema
watanoga
tafadhali.
wamenoga mwenzangu.
hao.
Ukialikwa alikika.
Yule baba Joan yule. Yule baba Joan mwenye simu namuona Likoma mbali, mzee Likoma.
Mmependeza, mmevutia kweli kweli. Naona leo ni siku fulani hivi tunaelekea
Mama Mchina.
Kumbe watu walikuwa watu, na uzuri wa watu wote unaoona hapa, watu wetu wa YouTube wanawajua.
kushangilia na kuenjoy. So naamini kabisa mko na furaha ya kutosha, na kwa sababu mko na furaha ya kutosha,
Unaona huu
Ndio, na mcomment majina yao hapo chini
naweza tena mkapiga vigelegele
hapo chini
jamani.
tafadhali.
Wa appreciate ya
ushirikiano mkubwa kweli kweli. Ehe, kameramani huyo anachukua moja mmoja. Naam, mambo yakaendelea. Yule MC ndiye kuambia tumemtoa moja kwa moja wapi?
Kwa sababu tutaendelea kuenjoy, kwa sababu tutaendelea
Kongo. Kongo hiyo.
mambo ya Kongo
kufurahi.
Yani
man.
Bila shaka nataka nione kila mtu fulani katabasamu hivi.
huyu alifunga, ametumia tiketi.
Hebu mabibi na tabasamu, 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 tabasamu namna hiyo.
Yule katumia tiketi kafika.
Natakiwa mwaliko huo unatabasamu, natakiwa huo unaonekana
Ehe, bwana harusi yule.
Harusini na vesti.
Kama tulivyosema, anaeka eka, anakuja kuhakikisha waliokuja wote wanakaa di.
Hebu nisikie vigelegele tena.
Aya.
Ehe.
Mlinzi alifanya nini?
Zebu kajichanganya.
Aya.
Zebu kayakanyaga.
Safi kabisa, kwa sababu leo
Mambo
Ehe. Sasa hapa alikuja kukagua nini muli?
alikuja kukagua wageni, si unajua unatakiwa upendeze.
Ehe.
Alikuwa anataka kuangalia kwanza wamemzidi.
Ndi huyu achungu kamera, kamera tena, kamera.
Ai.
Director yeye. Tusubiri harusi tunayo hatuna. Mida nayo ikasogea. Huu ulikuwa ni usiku sasa muli.
Ndio. Punde si punde.
Hao punde si punde. Hao cheki walivyo cheki. Ujue mimi kama mapacha kuna mtu
Na mimi natamani nikiwa mkubwa niwe kama ya
sisemi neno kwa leo Muli. Muli sisemi neno kwa leo. Huyo mbwembwe, mbwembwe za madam huyo kikaanguka.
Mkumbuke hii ni full kabisa, sawa.
Uchawi mbwembwe.
mwenzangu kujishebedua kwenye shughuli, mashauri yakiwa mengi bwana.
Ehe. Ehe. Uzuri mwokotaji alikuwepo, attention. Huyo hicho kwani kinaitwaje hicho? Mimi najuaga shela, hicho ni nini?
Kwa kweli, kwa sababu sina nini experience, sijafikia bado hapo.
Anza kujua mapema, anza kujua mapema Muli.
Inabidi kwanza nimfuate Zebu nimuulize hiki
Nimeangalia kuna simu pale imeniaibisha.
Hicho kinini?
kidude gani?
Kwanza naye anajua. Angekuwa anajua angekiangusha. Asti
Amna, sasa alikuwa
Naona si muda mwafaka.
muone kameramani.
anajipanga.
Nimejificha kidogo.
Tayari. Tayari tena bwana harusi atakujua hizo picha umepiga tu umetoka vizuri.
Nikasubiri video kama hizi kidogo.
Ndio.
Kuna watu wanagubu. Kuna watu wanagubu. Ehe, kila kitu anakagua. Hawa ndio huyu tusipomshikilia kwa makini huyu kwenye chakula atagawa.
He?
Nimeona kama likoma pale.
Liko.
Kama liko nimeona pale.
Ndio.
Huyu bi harusi akae kinyonge ujue.
Akai kinyonge bi harusi. Aka.
Unajua duniani kuna vitu viwili vya kufurahia. Unaona ukiipata ndoa furahia, Wewe usiangalie nani anakuangalia, ndio hicho anachofanya bidada Zebu. Kwa hiyo shughuli yetu haikuwa ndogo. Wale waliona, uliona kwenye movie pale, wameona kipande kidogo, unaona kupitia hiki kipindi chetu cha Beyond the Series, ona mambo tunayoonyesha.
Ya.
Kwa nini mtu akikataa kusubscribe hapa tunamfanya nini?
Utaona mambo mengi sana. Ah, jamani.
Tumfanye nini? Hiyo ni picha.
Hapo mapozi mbona ya kizamani? Naona nafuata wahenga.
Au muhenga huyu. Au hawa tuwaombe interview huyu muhenga huyu.
Usikute wahenga. Ah, nimeonaga kipindi cha bibi yangu na babu yangu wanafungana.
Picha ziko black and white.
Ah.
Ila suti imemkaa huyu mbaba.
Ah, na shida limekaa mahala pake.
Suti mama we, suti ila kuna mtu kamnyoa ujue. Aliyemnyoa tumtafute. Tumtafute, kuna kitu hakiko sawa muli mimi naona pale.
Ehe, alionyoa kwa
Au wivu, au nina wivu.
wivu bwana.
Nina wivu. Mtaangalia kwa makini mbona kama kampindisha.
Amna, lakini hata kama kapindishwa kakaa vizuri.
Bado kanoga.
Ehe.
Bimchina.
Mama shughuli.
Unajua bwana mama shughuli huyo.
Ndio.
Unajua Bimchina katoka mbali kwenye shughuli, alikuwa mkoa.
He.
Kaambiwa ndoa hiyo Tanga, huyo kachukua gari hilo, huyo 1 2 3 kafikia hapa.
Mama.
Makeup amefanywa sebuleni kule.
Shughuli ilifana kusema ukweli jamani.
Shughuli ilifana. Hivi unajua kwenye hizo picha kuna watu walitaka kwenda wakakatazwa kama hujaulamba. Mimi mwenyewe nilitaka kujisogeza hivi, nikaambiwa koma.
Zipo.
Na reflect.
Sio ipo. Lazima upate picha. Tena nyingi sana.
Nzoa reflector.
Kwani picha ipo, picha zipo.
Nataka nikuoneshe how I can sing. Nataka niimbe.
Let's go, let's go.
Niimbe sio? Ni rap au ni bongo flava?
Twende.
Lakini hapa kibongo flava. Kila siku unapoamka na kuianza siku mpya, shukuru Mola kwa kunilinda. Nafasi nyingine nimepewa, Labda nikijituma nami siku wataletea, nami niwe na vyangu niepuke
Twende. Ya walimwengu, kukicha ni maneno maneno,
wenzangu wamuishi kusema, nami sijali yenu maneno,
wanadamu wamezaliwa wanasema
maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, nami sijali yenu maneno,
wanadamu wamezaliwa wanasema.
Hey, oh, yeah. Ciao.
Haya bwana, kila mmoja amemsikia bwana harusi jinsi alivyotuimbia wimbo wake. Kwenye maoni yako hapo chini ndio utakavyoandika anajua au aendelee na kazi yake ya kuigiza.
Ndiyo. Pia jamani, msisahau kusubscribe channel yetu ili mpate mambo mengi mazuri, maana kuna mengi yanakuja na tumewaandalia. So hivi tu kuna vingi, yani vingi vingi vingi.
Naam, na hii itakuwa inakuja mara kwa mara. Kila unavyoiona imepostiwa Bad Boy, please usiache kutafuta Beyond the Series ya Bad Boy, maana tutakuwa tuna mambo mengi mengi sana ambayo utatamani kujua kwamba KP na Zebu Gang wanaishi vipi, wanafanya nini, wanapendana kiasi gani, wanafanya nini wakati hawashuti. Mambo ni mengi mengi sana, na tutakuwa wasimulizi wako kila utakapotusikia. Ni mimi Uncle G nikiwa na Kwa pamoja tunasema
Mudi. bye bye.